Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Imefika basi kitengo cha mahojiano ndani ya Dirop TV. Leo basi nikiwa na mmoja wa wagombea wa viti ama kiti cha ubunge cha Malava katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa Novemba 27 chini ya uongozi wa msimamizi wa IEBC. Studioni ninaye Mwalimu James Shinachi Angatia ambaye basi yuko hapa nami ili kuweza kuzungumza mawili matatu, mgombea wa kiti cha Malava kupitia tiketi ya chama cha ARC Party. Karibu sana Bwana Shinachi. Kidogo mwambie mpenzi mtazamaji, Shinachi ni nani?
Shinachi James ni mwalimu. Niliweza kusomea ualimu katika chuo kikuu cha Kenyatta kabla ya kupewa nafasi kule St. Paul's Lugari, na baada ya kufunza kwa miaka kadhaa ndiposa nikaingia katika Wizara ya Elimu kama mkaguzi wa shule. Kwa hivyo hiyo ndio kazi nimekuwa nikifanya hadi wakati nimepata wito wa kuweza kusimama katika kiti hiki cha ubunge cha Malava. Ndivyo.
Mbona ualimu, mbona uache ualimu uingie katika maswala ya siasa, kwa nini?
Haswa kwa miaka karibu 10 ambayo imepita nimekuwa katika ile ukaguzi. Kwa hivyo tumekuwa tukitembelea shule ili tuweze kuangalia jinsi ambavyo wanafunza, jinsi ambavyo wanafunzi wanaendelea, ili tuweze kufanya marekebisho mahali ambapo panahitajika. Kuweza kuingia katika masuala ya siasa ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunaziona kule nyumbani kwetu. Uwakilishi si mzuri kwa sababu tuna changamoto nyingi zaidi, na kwa fikira zangu mimi na wengine tunaona kwamba tukipata mtu ambaye atakuwa makini zaidi tunaweza kupiga hatua zaidi kuliko mahali ambapo tupo saa hizi. Yeah.
Nafahamu kwamba katika kinyang'anyiro cha Malava kunao wagombea 9 pamoja na wewe ambao wanawania viti mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Inakuwaje basi, mtazamaji, kabla ya kuendelea niweze tu kujuza kwamba kiti cha ubunge Malava kiliweza kuachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge Malulu Injendi kuweza kuaga dunia mwezi Februari mwaka huu. Kilicho basi kikatangazwa kwa wazi na spika wa bunge la kitaifa na Bwana Angatia ameweza kutuambia kwamba changamoto ambazo anaziona kule nyumbani kidogo, labda kabla uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa sasa 2022 uliwania?
Ndivyo. La, sikuwania 2022 sikuwania. Tulimpigia kura Malulu kwa sababu yeye ndiye alikuwepo wakati huo. Ndivyo.
Kwa hivyo kunazo changamoto baada ya Malulu kuondoka, ama wakati wa Malulu basi kuna changamoto.
Ndivyo. Kulikuwa na changamoto bado kwa sababu yeye amekuwa karibu vipindi vitatu, karibu miaka 12 kabla age, lakini matumaini yetu yalikuwa kwamba ataweza kuziondoa zile changamoto ambazo tulikuwa tukiziona, lakini hakuweza kufanya jinsi ambavyo tulifikiria. Kuna kiasi ama kiwango ambacho tulikuwa tunaona ni angefanya zaidi kuliko mahali ambapo alifanya. Ndivyo.
Nafahamu kwamba kwa sasa raia ambaye yuko mashinani kwa sasa ama Mkenya yote yule atasema kwamba vile vitu ambavyo amevishuhudia sana katika siasa za magharibi mwa Kenya, anaona kwamba kuna vyama viwili vikubwa kulingana na Mkenya yule ambaye labda yuko kule mashariki mwa taifa, labda anaona magharibi mwa Kenya kuna vyama viwili vikubwa.
Yeah. Ndivyo.
Niulize tu labda mwalimu, kwa nini kupitia chama cha ARC na si chama kile kingine ambacho wale wagombea wengine walipata nafasi ya kuwania?
Wakati ambapo tulikuwa tukitafuta tikiti ya kuwania hiki kiti, tuligundua ya kwamba wakati mwingi ukienda kwa kuongea na watu wa hivyo vyama vikubwa hawakuambii ukweli haswa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kuna ukora fulani tuligundua. Kwa hiyo tukasema wacha tutafute wale ambao watatuamini na watatuamini mara moja, na tukaweza kupata watu wa Alliance for Real Change, na wakatuamini na wakatupatia tikiti. Tulikuwa tumejaribu vyama viwili vitatu kabla ya pale, lakini hatukuwa tunaona kama tulikuwa tunaona kwamba ni kama wanatujaribu tu, lakini hawataki kutupatia tikiti. Ndivyo ndiposa tukaenda Alliance for Real Change nao wakatuamini. Ndivyo.
Na kwa sasa najua umetembea mashinani sana, umeweza kuangalia, unajua kwamba ground inasemaje kwa sasa, hasa kuelekea uchaguzi wa 2020 na uchaguzi wa Novemba 27.
Yeah. Ndivyo.
Naam.
Nimetembea ground kwa wingi, watu wanatafuta kiongozi. Swala ambalo limekuja ni kwamba watu wa nje ndo kwa wingi sana wamefurika kule na wanawasukumia wa viongozi ambao labda hawajaaminika sana na viongozi ambao labda hawatatupeleka mahali ambapo tunafikiria. Watu kwa wingi wanataka kiongozi ambaye atawaletea mabadiliko, sio yule ambao wamelazimishiwa, lakini yule ambao wenyewe wamemchagua. Lakini kuna msukumo mkubwa sana kutoka nje. Watu wana wacha tuseme kwa kimombo interests ambazo si za watu wa Malava. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo iko kule, lakini naamini ya kwamba watu wa Malava ni wana hekima, watachagua jinsi ambavyo wamependa. Ndivyo.
Labda niweze kumjuza mtazamaji tu kwamba mbali na Mwalimu James Angatia Shinachi wa chama cha ARC Party, pia kuna Seth Panyako wa chama cha DAP-K katika kinyang'anyiro hicho. Kunaye David Ndakwa wa chama cha UDA, kunaye Caleb Tuvei wa One Kenya Movement na Edgar Busiega wa chama cha DCP ambaye basi chama hicho kimeweza kutoa tangazo kwamba ameweza kujiondoa katika kinyang'anyiro ili kuweza kumuunga mkono mgombea mwingine, japo tume ya IEBC eneo la Malava imeweza kusema kwamba hajaweza kuandikisha barua rasmi kisheria kulingana na matakwa ya IEBC kuweza kuthibitisha kuondoka katika kinyang'anyiro hicho. Pia kuna wagombea wengine, kwa jumla ni wagombea 9 ambao wanawania kiti hicho cha Malava, ubunge Malava.
Ndivyo.
Kidogo mwalimu, niweze kukuuliza ama uweze kumwambia mtazamaji, baada ya kuna kipindi umeweza kuzuiliwa kidogo kuweza kupata tiketi ya na IEBC.
Ndivyo. Ndivyo.
Labda kuna jambo gani ambalo unaweza ukasema kwamba kilisababisha? Maana taarifa tulikuwa na taarifa kwamba kidogo ulipata tatizo kidogo na ni jambo ambalo uliweza kutatua.
Yeah. Aha. Asante. Wakati ambapo tulienda kufanya usajili, tuliambiwa kwamba hawahitaji ile barua ya kustaafu, kwa sababu nilikuwa na barua ya kustaafu kutoka kazini, lakini walitaka ile barua ya kujiuzulu. Kwa hivyo ikabidi tuende turekebishe, ndio tulete hiyo barua ya kujiuzulu, ndiposa tukaweza kupata nafasi hiyo. Ndivyo.
Siasa mara nyingi, siasa wanasema kwamba ili mgombea aweze kujulikana sana, si siasa za Malava tu, anapaswa awe ni mtu ambaye anazungumza sana.
Ndivyo.
Umeingia katika siasa, sijui unaonaje? Maana unapata wale ambao wanafanya zile kampeni, unapata wanazungumza sana, wanakejeli wenzao, wanatumia lugha tofauti tofauti ya kuwakosoa na kuwaingilia wenzao.
Ndivyo.
Sijui sasa kama hizo unaonaje mwalimu, kwa sasa, kutoka sasa kuelekea hata mpaka uchaguzi wa 2027?
Nafikiri tumeacha siasa zetu zikawa zile za matusi, za kutupiana maneno ambayo haifai. Sio lazima siasa iwe chafu. Kwa maoni yangu, sio lazima siasa iwe. Siasa ni ile tunaenda kuzungumzia matatizo ambayo wananchi wetu ama watu wetu wanazo, na tunaweza kuzitatua bila kutupiana maneno, bila kupigana, bila kutusiana. Kwa hivyo mimi, kwa fikira zangu mimi mwenyewe, siasa inaweza kufanywa kwa njia ambayo ni ya ustaarabu. Nakumbuka mzee alipokuwa akifanya siasa, ilikuwa nadra sana kuweza kutupia watu maneno na kuwachafua. Yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa na maadili yake na alikuwa akiheshimu kila mtu. Kwa hivyo tunaweza heshimiana hata kama hatukubaliani, lakini tunaweza heshimiana na kufanya siasa iwe safi. Na hivyo ndio inafaa siasa zetu ziwe tukienda mbele. Ndivyo.
Umezungumza mzee nani
Mzee babangu marehemu alikuwa mwanasiasa pia. Kwa hivyo ukimfuatilia vizuri utapata kwamba hakuwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo niliiga mfano kutoka kwake.
wake?
Ndivyo, ndivyo.
Naam, unafikiri labda wakati baba alikuwa mwanasiasa, unafikiri ni sababu ambayo inakusukuma kuwa mwanasiasa pia?
Kwa kiasi fulani nafikiri inanisukuma kwa sababu nilikuwa naona jinsi ambavyo anafanya kazi, jinsi ambavyo anakaa na watu. Hakuwa mtu wa kubagua watu. Alikuwa mtu rahisi sana wa kuongea na watu na alikuwa akifanya mambo yake kistaarabu. Kwa hivyo ile ni jambo ambalo lilinivutia ya kwamba unaweza fanya hii, ni kazi ngumu ndio, lakini inaweza kufanywa kwa kistaarabu, kwa kuheshimu Mungu, kwa kuheshimu wale ambao unafanya kazi nao. Ni jambo ambalo linawezekana.
Naam.
Yeah.
Na kuzungumza tu kidogo uweze kumjuza mtazamaji kwamba alikuwa mwanasiasa, alikuwa mbunge wa Malava kipindi gani hicho?
Ndivyo. Alikuwa mbunge kutoka Toka mwaka 1979 hadi mwaka wa 1997 ndipo aliaga, lakini kuna wakati ambapo wakati wa mlolongo aliweza kuondoka kidogo, ndipo sasa akarudi tena.
Akarudi tena na akakubalika na wakazi wa Malava.
Ndivyo, na akakubalika. Yes, akakubalika.
Naam, kwa sasa jinsi tunavyoona, nafikiri sote tunajua kwamba taifa limepata pigo kubwa hivi majuzi baada ya kupoteza mpinzani mkubwa sana nchini ambaye alikuwa rais, alikuwa waziri mkuu wa zamani nchini Kenya, na tukubaliane kwamba amekuwa na usemi fulani hasa katika siasa za magharibi na siasa za taifa, na kwa sasa unapata hayupo.
Ndivyo, ndivyo, yeah, ndivyo,
Magharibi mwa Kenya ambako unatokea ama ambapo unafanya siasa, unafikiria labda kuondoka kwa Raila Odinga katika siasa kwa sasa kutaathiri vipi hasa siasa za magharibi mwa Kenya kwa sasa, wakati huu ambapo pia tunaangalia Malava kwa sasa na pia Malava 2027?
ndivyo, yeah, ndivyo. Kuondoka kwa Raila kutaathiri siasa zetu za mkoa wa Magharibi kwa sababu hatuna kiongozi yule ambaye tunaweza sema ya kwamba ana ushawishi mkubwa kwa wale ambao wako saa hizi, ukilinganisha na jinsi ambavyo Raila alikuwa anaweza kushawishi watu wa Magharibi, hatujapata. Labda huu mwaka moja na nusu labda kutakuwa tumepata kiongozi, lakini kwa sasa nafikiri pale hatuna kiongozi yule ambaye unaweza sema anaweza kusukuma watu wa Magharibi wakaenda upande wake. Ndivyo,
Hawezi kuwa Mwalimu James Angatia.
anaweza akipewa nafasi akipewa nafasi anaweza. Ndivyo,
Atapewa nafasi na nani? Maana nafasi, kuna wakati mwingine unaambiwa kwamba si lazima upewe nafasi, ni wewe kuchukua nafasi hiyo na kutoroka.
ndivyo. Aha. Kwa hivyo hapa ambapo tunaanzia nafikiri ni mahali pazuri pa kuweza kutafuta hiyo nafasi ili tuweze kuwakilisha watu wa Malava na pia wa mkoa wa Magharibi.
Umezungumza kwamba magharibi mwa Kenya hakuna yule kiongozi, lakini kwa sasa tunapata kuna viongozi kadhaa, japo wajua wakazi wa magharibi mwa Kenya mara nyingi wanapiga kura kwa mgawanyiko, wanapiga kura kwa mgawanyiko, wakisema kwamba mimi niko huku, mimi niko kule.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo,
Hata kwa sasa unapata kwamba kuna mgawanyiko kidogo, kuna kila mtu anaegemea upande wake.
ndivyo,
Ni jambo la busara ambapo pia ni demokrasia.
ndivyo, ndivyo,
Japo kuendelea, mwenyewe umezungumza kwamba kuna wagombea ambao labda wanatoka nje ambao wanakuja kusukumwa kwa sababu ya maslahi yao wenyewe.
ndivyo, ndivyo,
Kuendelea, labda unaona kama kuna haja ya magharibi mwa Kenya ama wakazi wa magharibi mwa taifa kuweka kura yao mahali pamoja?
ndivyo. Kuna haja kwa sababu tukifika mahali ambapo sasa tunasema kwamba tuna ile ya ushawishi, huwa kwa kimombo wanasema bargaining power, kwa sababu kura zetu zimetawanyika kila mahali, hatuna ile nguvu ya kuweza kusema tunataka hiki ama tunataka hiki, kwa sababu kura zetu zimegawanyika. Ingekuwa vizuri katika siku zinazokuja tuweze kuweka kura zetu pamoja, ili wakati ambapo tunasema tunataka hiki tunaweza kupewa. Ingekuwa vizuri sana jinsi ambavyo jamii zingine zinafanya. Ndivyo,
Naam. Kabla labda tu kuweza kumalizia malizia tu, ni kipi ambacho utazungumzia kuhusu ili swala la vijana kuweza kujiandikisha kupiga kura? Maana tume ya IEBC iliweza kutangaza kwamba vijana wa Kenya ambao hawajaweza kujisajili kupiga kura waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutembelea afisi za IEBC katika maeneo bunge isipokuwa Malava na maeneo bunge mengine ambapo basi kunatendeka uchaguzi mdogo mpaka ule wakati ambapo kutakuwa na tangazo.
ndivyo,
Idadi ndogo sana ya vijana wameweza kujitokeza, na hili ni jambo ambalo kama mwanasiasa wewe pia linakuathiri, maana kusipokuwa na watu wa kupiga kura inamaanisha hutakuwa na kura, jambo ambalo unaweza ukasema linazuia hasa watu kujitokeza kupiga kura kwa sasa, kujiandikisha kupiga kura hasa nini?
ndivyo, ndivyo. Ni vizuri sana wakati tunachagua kiongozi sisi wenyewe, na njia ya kuchagua kiongozi ni ile kupitia kwa kura. Tuwezi piga kura kama haujajisajili. Kwa hivyo ombi langu kwa vijana ni kwamba hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kufanya mabadiliko hata ama ya kuweza kujiamulia katika siku za usoni. Vijana wengi nafikiri wana ile kitu kwa kimombo wanaita apathy, wanaona kwamba hakuna haja ya kujisajili, ni kazi ya kujisumbua tu, lakini mi nafikiria ni lazima tuwe na imani ya kwamba kura zetu zitahesabika na zitaweza kuleta mabadiliko, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuweza kujisajili. Kwa hivyo ombi langu kwao ni kwamba tuweze kujisajili sisi wote, kwa sababu hata usipojisajili umefanya uamuzi tayari. Wale ambao wamejisajili na wamepigia mtu wao ndio watapata. Lakini wewe ambao umekaa nyumbani, hata ukiwa na kura alafu ukae nyumbani, umefanya uamuzi tayari. Wale ambao wataenda kupiga kura ndio watapata mtu wao. Kwa hivyo lazima uende pale upige kura ya kusema kwamba nataka mtu fulani, ndiposa utaweza kuwa na umefanya uchaguzi. Kwa hivyo himizo ni kwamba kwa vijana tusiwe na ile apathy, ile kuona kwamba hakuna haja ama hazihesabiki. Nafikiri tumeona katika siku ambazo zimepita, ile njia ya kutumia nguvu huwa haileti mabadiliko mazuri, huwa inaleta hasara nyingi kuliko ile ambayo ni nzuri na ni rahisi ya kupiga kura. Ndivyo,
Umesema kutumia nguvu, nikakumbuka kwamba kuna jambo ambalo limeweza kutokea katika taifa jirani la Tanzania.
ndivyo,
Kuna uchaguzi ambao umeweza kutendeka Tanzania juma lililopita, Oktoba 29, uchaguzi ambao kidogo umeleta tatizo, umeleta maandamano nchini humo, na kwa sasa waangalizi wametoa ripoti ambazo kwa kweli inaashiria ama ripoti ambazo zinaonyesha kwamba hakukuwa na uwazi katika uchaguzi ambao ulitendeka Tanzania.
ndivyo, ndivyo,
Ripoti ya SADC, ripoti ya Tume ya Umoja ama ripoti ya Umoja wa Afrika imeashiria kwamba hakukuwa na demokrasia katika uchaguzi huo.
ndivyo.
Labda ni sababu moja ambayo inasababisha vijana kutojitokeza kujiandikisha kupiga kura, maana wanaona hata tukipiga kura, hata tusipopiga kura, yule ambaye basi anataka kushinda atashinda kwa kupenda ama kupigiwa kura ama kwa kutokupigiwa kura.
Ndivyo. Kwa wakati mwingine ukiangalia kweli mfano ambao ni wa Tanzania, ni mfano mbaya katika ile kujiita demokrasia. Hiyo sio demokrasia kwa kweli. Huwezi fungia wapinzani wako alafu uende peke yako useme kwamba kuna kura ambayo ilipiga. Hakuna demokrasia pale. Na binadamu ameumbwa kwa jinsia fulani ambayo huwa ana uhuru wa kuchagua. Kila mmoja wetu tuna uhuru wa kuchagua. Ukipata mahali ambapo tumefungiwa kuchagua, basi kuna ile vurugu itatokea, ile kuandamana itatokea, vifo zitatokea. Na jambo la kusikitisha ni kwamba serikali zinatumia nguvu kuweza kuzima yale maandamano, lakini utaua watu wangapi ndiposa ujue kwamba watu wamekataa. Kwa hivyo afadhali tuende kwa uchaguzi, mmoja ashinde, mwingine asishinde.
Naam.
Lakini hii njia ambayo tunatumia, hii njia ya kidikteta ambayo ni ya kulazimisha vitu ziende njia ambayo unataka, ina hasara, ina hasara zake na hasara ni kubwa. Wa vijana wangekuwa werevu kwamba tuendelee kujiandikisha kwa wingi zaidi. Hakuna njia ambayo ile kuweza kukandamiza watu itaendelea milele, haiwezekani. Tuna nchi ambazo kuna mfano, kuna South Africa, kuna kina nani wale. Lazima kutakuwa na wakati ambapo hiyo kura ya mwananchi itabeba uzito ambao unafaa ubebe. Kwa hivyo tusikufe moyo, tuweze kuwa na tumaini. Wale madikteta tumewaona katika dunia hii wameenda wakiisha, hata wale wanajiweka saizi wataisha. Ile tunasema kwamba ile will ya mpiga kura ama mwanadamu akiweka na aendelee kuisukuma, kuna siku ambayo italeta matunda.
Naam.
Ndivyo.
Naam, turejee kidogo Malava kisha tufunganye.
Yes.
Labda wewe sera zako hasa kwa wakazi wa Malava na Kenya nzima, maana mbunge si mbunge wa eneo moja tu, anafika katika bunge la kitaifa, anashirikisha wenzake katika kutengeneza sheria za taifa.
Yeah. Well. Yes.
Sera zako kwa wakazi wa Malava na Wakenya nzima kwa kifupi tu, labda ni hasa katika maeneo gani ama malengo gani?
Na sera zangu ni zinalingana na jinsi ambavyo ama matatizo ambayo tunapitia kama watu wa Malava. Njia zetu ni mbovu. Sisi ni wakulima wa miwa. Kwa hivyo ukiangalia jinsi ambavyo barabara zetu zipo na wale ambao hawapandi miwa ama sehemu zingine, barabara zetu ni mbaya sana. Jambo la kwanza ningependa kufanya ni ile kwenda kuleta marekebisho katika miundo msingi, barabara, mambo ya stima, tuko nyuma. Kwa hivyo ni jambo moja. Jambo la pili ni mambo ya elimu. Mambo ya elimu kwetu pia bado iko chini. Ukiangalia jinsi ambavyo basari inapeanwa, jinsi ambavyo CDF inafanya kazi, pia inawacha maswali mengi sana. Hata madarasa na mahali ambapo wanafunzi wanasomea pia si nzuri. Kwa hivyo hiyo ni Jambo ambalo ningependa kuleta marekebisho ambayo ni ya kusaidia. Jambo lingine ni mambo ya afya. Mambo ya afya pia ni yanaleta changamoto kwetu. Kuna madawa, kuna madaktari, madispensary ziko tu pale. Kuna changamoto kubwa kwa wananchi wetu ambao wakati wanahitaji matibabu hawapati vizuri. Kwa hivyo nitashirikiana na serikali za kaunti na pia serikali kuu ili tuweze kuleta marekebisho pale. Jambo la mwisho, sisi jinsi ambavyo nimesema ni wakulima, sana sana wakulima wa miwa, pia wakulima wa mahindi na vyakula zingine. Ningependa kuboresha ukulima wetu, tuongee na wawekezaji ili tuweze kupata bei nzuri za mazao ambayo tunapata na tuweze kuletewa vifaa ambazo zinafaa kwa Kenya nzima. Ningependa ya kwamba sheria iweze kufuatwa, sheria iweze kufuatwa jinsi ambavyo inastahili kufuatwa kikatiba, na kila mtu awe na nafasi yake.
Naam.
Kila mtu apewe nafasi ya kufanya mambo yake kwa uhuru, na sote tuweze kutii sheria, kwa sababu tunapotii sheria ni ngao yetu sote. Tukikosa kutii sheria, whether tuwe wadogo ama tuwe wakubwa, hapo tuna tatizo kubwa. Kwa hivyo kwenda kwa kuwakilisha watu wa Malava ni kuenda kusisitiza ya kwamba haya mambo najua yanaathiri watu wengi katika taifa letu, si watu wa Malava peke yake, lakini sheria tuweze kuilinda na tuweze kuitekeleza, kila mmoja wetu mahali ambapo tuko tuweze kutekeleza jinsi ambavyo inafaa. Ndivyo.
Naam, umezungumzia sheria na kumbuka kuna sheria ambayo kidogo imezua utata mitandaoni, sheria ya kudhibiti mitandao ya kijamii.
Yeah.
Najua kama mwanasiasa pia unatumia mitandao ya kijamii kuweza kupiga kampeni zako na kutuma ujumbe kwa wafuasi wako na Wakenya wote kwa ujumla.
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Sheria ya kudhibiti mitandao ya kijamii waionaje?
Na kwa maoni yangu naona kwamba hii sheria kuna mahali ambapo imezidi, imepita mipaka, ni kama ni ya kukandamiza. Kwa sababu kwa wingi unaweza kusema kwamba watu hawakuhusishwa katika kutengeneza. Tungehusishwa ile tunaita public participation, ili sheria hii isiweze. Ndio tunakubali huku nyuma kuna mahali ambapo watu wengi wametumia hiyo sheria vibaya kwa kutuma mavideo na kadhalika ambazo si nzuri, lakini isiweze kukandamiza hata wale, kwamba sheria imewekwa sasa inawekwa wale ambao wanavunja sheria pamoja na wale ambao wanatii sheria pamoja, na kuweza kuleta tunasema kwa kimombo draconian law ambayo najua ya kwamba haitaenda mbali kwa sababu si kila mtu atakubaliana na jinsi ambavyo imewekwa. Iwekwe iweze kuendeleza wale ambao wanafanya vyema, iweze kuwaendeleza wale ambao wanafanya vibaya, lakini kuweka watu wao pamoja wote pia si vyema.
Naam.
Ndivyo.
Naam, mwalimu, mwisho kabisa, kulikuwa na tetesi kwamba ulikuwa umehamia chama cha DCP baada ya kuonekana kidogo na baadhi ya viongozi wa chama hicho tawala cha sio DCP cha UDA, kunradhi, baada ya kuonekana kidogo na baadhi ya viongozi wa chama cha UDA.
Ndivyo. Cha Yuda. Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Wasemaje, kweli ulihamia UDA ama wewe basi ni wewe?
Na la sikuhamia UDA. Tulikuwa na mazungumzo nao, lakini tukawaambia kwamba mi niko kwa ballot, mimi ni namba 1 ballot ya Malava. Kwa hivyo nimeenda pale si kwa binafsi yangu. Ningekuwa na ubinafsi ningekubaliana nao, lakini sasa kuna wale ambao wale watu wadogo wa Malava ambao wameamini ya kwamba mwalimu ataenda kuwafanyia kazi ambayo inastahili. Si kwamba tumesukumiwa mtu, lakini kujitolea kwa sababu hao wameuliza kwamba kuja utusaidie, sababu tunaamini ya kwamba utatufanyia. Kwa hivyo mimi niko kwa ballot, naenda mpaka mwisho. Panapo majaliwa, Mungu akijalia, basi nitawawakilisha watu wa Malava. Ndivyo.
2027?
2027 pia inakuja, tuko tayari pia.
Naam.
Kupita kipindi hiki tuweze kupata kile cha 2027 pia tutakuwa nao. Ndivyo.
Naam, asante sana mwalimu. Nashukuru mpenzi mtazamaji, basi niruhusu tukome hapo. Amekuwa basi ni mwalimu James Shinachi Angatia ambaye ni mmoja kati ya wagombea 9 wa kiti cha ubunge cha Malava katika kaunti ya Kakamega, uchaguzi unaotarajiwa mnamo Novemba 27, 2025, ambapo basi ni mwishoni mwa mwezi huu.
Yeah.
Kutoka studioni, mpenzi mtazamaji, nasema shukrani tele kwa kuridhia kwa hadhira yangu na kuridhia kunisikiliza, kutusikiliza hadi atakapotujalia tena Maulana. Boniface Mridhi amekuwa mkalimani wangu. Kwaheri.
Asante.